Viongozi wetu wa Nairobi wenye walichaguliwa na raia, ndio tunaomba hii BBI ikikuja Nairobi tuwaone, ndio wako pale kwa jukwaa wakituambia mambo ya BBI na vile tutaipitisha, tutawaamini. Bila hawa BBI, bila hawa BBI, bila wabunge wetu tulichagulia BBI, bila wabunge wetu wenye tulichagua BBI.
Tuko hapa kama wamama wa Nairobi, na sisi tumekasirika sana kulingana na vile tunaona Kenya yetu inaendelea. Sisi ni watu wa amani, tunapenda amani, na ndio maana tuliungana sisi wamama wote tukaitana juu tuliona kuna mahali panaenda vibaya. Sisi upande wa BBI tunaona kuna shida moja. Juu tulikuwa tunafikiria BBI Wanjiku ataletewa isome, lakini hatujaiona hata karatasi hata kamoja. Ile ingine wakifanya mikutano ni wale watu walianguka, watu wenye walikataliwa na watu kwao ndio wanaongoza hii BBI. Wabunge wetu hatuwaoni. Kama wakienda hizo mikutano unapata kuna wengine wanatupwa nje, wanatusiwa. Kama juzi kitu hiyo kitu ilituuma sana. Unaona mheshimiwa mkubwa anakalishwa chini kulia. Hiyo hatuwezi kubali. Huyo ni mbunge, anafaa apewe heshima. Na tunaona viongozi hao wanafanya hivyo. Hao viongozi wanafanya hivyo, wanataka kuwe na vita. Na sisi hatutaki vita. Tunataka amani. Wanjiku ako na right yake ya kwenda kusikiza hiyo mkutano. Lakini juu ya hiyo furugu ati mheshimiwa akiingia hivi na ni yule amechaguliwa, anatupwa nje na anafukuzwa kama mbwa, hiyo hatutakubali. Tukaona huko Mombasa vile vile tuliona hivyo, vile Mkolmen alifanywa. Hiyo hatutakubali, na tunaomba rais wetu, juu tunakupenda. Najua ulifanya kazi kubwa sana ya handshake. Sisi hatuna ukabila. Tunapenda hao wote washikane, tujenge nchi yetu. Juu naona mwananchi wa kawaida anaendelea kufinyilika. Hakuna mahali anaenda.
Huku Nairobi tuko na constituency 17. Tuko na wapande wenye wako pande ya ODM na wenye wako pande ya Jubilee. Na sababu tulishikana tukakuwa kitu moja, tukakuwa na handshake. Sisi tunawachukua wote ni viongozi, lakini hatuwaoni kwa BBI, wametegwa nje. Sababu tunaona kamanda mwenye alianguka Starehe na huyu mwingine Dennis Waweru mwenye alianguka Dagoretti ndio wamewekwa mbele. Tunataka waondoke, tunataka wabunge 17 pamoja na ma MCA 85, tunataka na gavana wetu tuwaone mbele. Shukrani.
Viongozi wetu wale wamechaguliwa kuwekwa on board. Nairobi hakuna BBI. Kama watawaleta pamoja, kuna BBI na tutaipitisha.
Ile kitu tunaweza ongea mambo ya watu reject. Watu reject ni watu walikataliwa na raia, walikuwa kwa mchujo wakakataliwa. Kama mimi mbunge wangu alichaguliwa na kura 45, mwingine akapata kura 120, 120.
Sasa sisi wamama wa Nairobi wote tumesema ati sisi tunatambua uongozi wa president wetu Uhuru Kenyatta.
Kama wa mama wa Nairobi Leaders, kuna jambo moja ambayo tumeona haiendelei vizuri na tumehuzunika sana na hii BBI vile inaendeleshwa, sababu wakati BBI ilipelekwa kule Bomas tulifurahia sana na tukashangilia na tukaona viongozi wetu wote wale tulichagua waliunga mkono na wakaenda hiyo Bomas. Tukaona hata Ruto amesema BBI tuingie ndani. Lakini kutoka hapo ya Bomas hatujui ama ingine ilikuwa imefichwa chini ndio wanatembeza, sababu tunaona walienda Kisii, wakaenda Bukugu, wakaenda Mombasa, wakaenda Meru, wakaenda Kitui, wakaenda Meru. Hii BBI wanaongelelea ni ya kupiga Ruto, wakimuita mwizi. Ile jambo tunataka kusema, hiyo tactic wako nayo si geni kwetu. Sisi kama Wakikuyu tumezoea kuitwa waizi. Kwa hivyo tunaambia hawa watu wa BBI, hawa wanajifanya ndio wajuaji. Sisi BBI tuko ndani yake, lakini tuko ndani yake na hii njia ya kwamba hakuna mtu anafai kutusiwa katika hiyo BBI.